Naam, shukran sana Rahma Rashid kwa taarifa hiyo. Moja kwa moja kwa hivi sasa tunaelekea kaunti ya Meru ambapo wafanyabiashara kutoka kaunti hiyo wameandaa kikao mjini Meru kujadili changamoto za kibiashara pamoja na njia za kuimarisha biashara zao. Ni kikao ambacho kinalenga pia kubadilishana mawazo na kutathmini nafasi za biashara zilizoko haswa kipindi hiki ambapo biashara nyingi zinajaribu kujikwamua kutoka kwenye makovu ya hali mbaya ya uchumi. Gregory Mureithi amehudhuria kikao hicho na sasa tunaungana naye moja kwa moja zaidi kwa maelezo zaidi. Kwako Gregory.
Naam, ni kikao ambacho ama kweli kimeweza kuleta pamoja wale wanabiashara kutoka huu kaunti ya Meru na maeneo ambayo yanakaribia hapa kuweza kuzungumza swala nzima la biashara na namna ya kuweza kujiinua haswa wenyewe kwa wenyewe kutokana na makovu ya biashara ambayo imeonekana kiuchumi ulimwenguni. Na moja kwa moja niweze kuungana basi na wale ambao wameweza kuandaa kikao hiki, na kwa kifupi labda ni kipi ambacho kimeweza kuwachangia kuweza kuandaa kikao hiki?
Asante sana. Wacha nichukue nafasi hii kushukuru Citizen kwa kutupatia hii nafasi ili tuweze kuzungumza pamoja na watu wa biashara ambao wanafanya kazi hapa Meru. Meru tuko na changamoto kadhaa especially for the last 2 years ambapo serikali kuu wameweza kukuja na two Finance Act 2023 na 2024 ambayo imeleta changamoto kubwa sana kwa wanabiashara hapa Meru. Ninaomba wabunge wakati wanazungumzia Finance Act, Finance Bill 2024 waweze kusaidia wanabiashara, waweze kupunguza ule mzigo ambao wanabiashara wanakabiliwa naye ili waweze kufanya kazi pamoja.
Naam. Labda niweze kuzungumza pia na mwanabiashara moja kwa moja. Labda tunapozungumzia biashara na makovu ya biashara, ama kweli miaka 2 3 iliyopita kutoka kipindi cha yule msimu wa corona umeweza kuathirika sana. Kwa sasa ni yapi ambayo wewe kama mwanabiashara unafanya kuhakikisha kwamba unajiondoa pale na biashara yako inakuwa basi ni manufaa zaidi?
Asante sana. Kwa majina naitwa Florence kutoka Grace Park Medical Center. Ni hospitali ambayo iko Meru ya outpatient na inpatient. Katika msimu wa corona, lakini kwa sasa serikali na COVID isha, na kama Grace Park na kama health facility tunasaidia kuweza kuungana kama vile tunavyoalikwa hapa ndio tuweze kufanya in Kenya. Thank you.
Shukrani sana. Sijui kama tunao muda, lakini kwa moja mheshimiwa ambaye ni wa kike kaunti ya Meru, ni kipi kama wabunge mnafanya kuhakikisha kwamba mnashughulikia masuala hivi?
Maneno mengi labda serikali hakuna kitu inafanya ya COVID-19. Already there was a problem kwa sababu hakuna biashara ilikuwa inaendelea. Sasa serikali hii His Excellency Ruto ilianza 2022, kuna ile mpangilio na ndio unaona vile tulikuwa hata sisi tujaria mnaona.
Labda niweze kukatiza sababu ya muda, naelezwa kwamba sababu ya muda, lakini mengi tutaweza kuyafuatilia katika taarifa ambazo zinakuja hapo baadaye. Basi mpenzi mtazamaji, kama ulivyo, basi mengi tutaweza kuyajua baada ya kikao cha hii siku ya leo ambayo kinaleta wanabiashara wote mahali moja kuweza kujadili njia za kuweza kujiinua na kuweza kunufaisha wenyewe kwa wenyewe. Kutoka langu ni